Mbele zako hakuna umbali. Mguse baba huyu, mama huyu, kijana huyu kwa uweza wako Yesu, kwa mkono wako ulio hodari. Waguse Mungu mtakatifu, waguse baba yule anayekutufuatilia muda huu, mkono wako ulio hodari, e Mungu, wewe uliye hodari katika kuokoa, katika kuponya, gusa moyo wake, gusa roho yake, gusa nafsi yake na mwili wako, e Bwana, kwa uweza na utukufu wako. Damu yako itufunike Bwana, utukufu wako utufunike, na nguvu zako zifunike kila nafsi iliyoko hapa, e Mungu, wakishibisha vyote vyenye mwili. Wewe uliye Mungu wa wote wenye mwili, wewe uliye Mungu wa wote wenye roho, na roho zote ni zako, wenye mwili ni wako Mungu mtakatifu. Tuguse siku ya leo sawa sawa na mapenzi yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi naomba tukae. Naomba tena mgeukie jirani yako, watu wawili watatu juu chini, wakaribishe, sema halo, karibu, karibu katika nyumba ya Bwana, karibu tutafute uso wa Mungu. Mwambie karibu tutafute uso wa Mungu. Asante. Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, na basi tunawashukuru kwa sisi tulioko hapa. Tunawakaribisha wale wote wanaotufuatilia online kupitia The Servant Media. Karibuni sana tunapoendelea kuchimba kuhusu asili zetu, na wageni wote ambao pengine ni mara ya kwanza kufika na kujumuika pamoja nasi, tunawakaribisha sana. Na basi nichukue nafasi hii ya kipekee kukaribisha kati ya mgeni aliyetoka mbali sana kuja kutafuta uso wa Yesu pamoja nasi. Basi nimtambulishe kwenu Margaret. Karibu, kama unaweza ukasimama ukawapungia mkono. Ametoka Australia na basi amekuja pia kutafuta uso wa Yesu. Karibu sana, tunakupenda, tuko kwa ajili yako, na basi ili Yesu aweze kuyagusa maisha yake, kugusa moyo wake. Amina. Tuendelee kuombea pia hata hawa ambao ni wa vyombo vya mitandao online, inawagusa watu wengi ambao wanautafuta uso wa Yesu. Just imagine kutoka kule mpaka kuja Tanzania kwa ajili tu ya uso wa Yesu. Kwa hiyo unaona neema ya Mungu ni kubwa, na basi tunamshukuru Yesu kwa ajili hiyo. Amina. Na basi atakuwa na sisi mpaka liishe, na kwa siku 10 hapa Tanzania, alafu baadaye atarudi nchini kwake Australia, ingawa pia ni Mtanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea kutoka pale tulipoishia jana, na leo tutaangalia vipengele vitatu, vipengele vinne tofauti. Mtatuia radhi, tutabidi tuende kidogo kwa haraka, na baadhi ya hivi vitu nitakupa reference zake, na niwaambia tunachimba ile dragon. Huwezi tupa mbegu wakati shamba liko rafu lina magugu mengi, lazima tulime tuondoe yote. Sehemu hii ni muhimu sana ya Ahabu, alafu tukitoka kwenye Ahabu tutaenda kumwangalia Nuhu. Kwenye hii sehemu ya Ahabu tutaangalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 21. Nitakuomba ukaisome hiyo yote nyumbani. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 yote utaisoma. Alafu baada ya hapo tutasoma Wafalme wa Pili sura ya 9 na ya 10. Wafalme wa Pili sura ya 9 na ya 10. Na kwenye eneo hili la Wafalme wa Kwanza sura ya 21 ni kuhusu Ahabu Na jirani yake Naboth Myezreeli. Na ni hali ya kawaida kabisa. Mengine tu tutaenda kwa haraka. Ni majirani kama tulivyo majirani kule kwetu, naelewa masuala ya ardhi, mtu ameenda kidogo, si ndio? Masuala ya mipaka, wengine tunapelekana mahakamani, mpaka ameondoa ameongeza kidogo, vilianzia hivyo. Na ni swala sensitive sana katika nchi. Mmeshakutana na watu ambao wanauziwa ardhi ambayo na madalali wale fake. Ardhi imenunuliwa ikaja ikauzwa tena. Alafu kuna mwingine anakuja kupewa ile title original na mtu amedhulumiwa. Na ni cases za namna hiyo. Na mnaelewa kwenye jamii yetu tuna watu hao wengi mpaka leo. Nakuja kuambiwa hii ardhi title deed yako ilikuwa ni sio original, ilikuwa ni fake. Na zikienda hizi sheria kimahakama, basi polisi wanakuja na mitutu, ondoka, achia eneo, na masikitiko na kilio, kumbe pesa zilitolewa. Ile ardhi inaanza kuingia kwenye migogoro. Ni muhimu sana tuende huko. Sijajua kule kwenu kukoje. Muulize jirani yako kule nyumbani kwenu kukoje. Ile ardhi ya baba yako ni ya kwake, ilirushwa? Yes, ni muhimu kuwa hivyo. Kama ilirushwa ilikuwaje? Nitawaeleza story fulani kuhusu nyumbani kwetu, kuhusu hilo. Na ni kawaida kabisa. Ahabu akamwambia Naboth jirani yake, nipe sehemu ya shamba lako nifanye bustani yangu ya mboga, vegetable, bustani yangu ya mboga. Akamwambia hapana, hii ni urithi niliopewa na babu yangu, siuzi, siuzi. Nipe basi, nitakupa eneo lingine au nitakupa equivalent fedha inayolingana na hiyo, mkanunue eneo lingine, si ndio? Labda amekuja mkubwa fulani, Ahabu alikuwa kiongozi, mfalme, ni rais, amekuja ni waziri, mtu mkubwa serikalini. Sasa unasema usipotoa itakuwaje? Si ukapotea mazingira fulani fulani. Akakataa. Ahabu akarudi nyumbani, amenyong'onyea na huzuni, akamwambia mke wake, mnamfahamu Jezebel, kwamba nimeongea na Naboth anipe lile eneo ile ambalo liko hapa pembeni ya nyumba yetu tufanye sehemu ya mboga. Akakataa. Mke akamwambia, please, una haja gani ya kuhangaika? Mimi nitajua cha kumfanya. Huko kwenye maandiko anasema alitengeneza waraka Jezebel, mama wa ukahaba na uzinzi na uchafu wote, akatengeneza huo waraka na ukatoka kwamba Naboth amemtukana Mungu na mfalme, kwa hiyo amekufuru, na kwa kawaida adhabu yake ni mawe. Kwa hiyo Naboth akapigwa mawe. Tupasome hapo. Yes. Yes. Tutasoma kuanzia aya 8. Tutaanza hapo. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia mihuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na watu wenye nguvu waliokuwa mji, waliokuwa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mkampige mawe ili afe. Aliyoandika ni mke wake Yezebel. Na ukapita, na Naboth akafa. Sasa tusome mstari wa 14. Wakampelekea habari Yezebel wakisema, Naboth amepigwa kwa mawe amekufa. Ikawa Yezebel aliposikia habari kwamba Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, akamwambia Ahabu, inuka ukatamalaki shamba la mizabibu la Naboth, amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Naboth amekufa, akaondoka akalipeleka shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli, akatamalaki, akalichukua. Amekufa. Na maandiko anasema wakati Naboth amepigwa akafa, mbwa walikuja wakalamba damu yake. Yes. Alafu kuanzia mstari wa 17 anakuja Eliya kutoka kwa Mungu, anaenda kutangaza hukumu Juu ya nyumba ya Ahabu. Mstari wa 17, neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mizabibu la Naboth. Ndipo aliposhuka ili kutamalaki. Ukamwambia ukasema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboth, mbwa watailamba damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, naam nitakuangamiza kabisa. Nikamtia Ahabu, nitamkatilia Ahabu kila mume aliyefungwa na kila aliyeachwa katika Israeli. Mstari wa 23 naomba niusome tena. Bwana akanena habari za Yezebel akisema, mbwa watamla Yezebel katika uwanja wa Yezreel. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye shambani, ndege wa angani watamla. Na mambo mengine kama hayo. Ahabu ametenda uovu, hukumu imetolewa kwake na kwa mke wake. Kuna kitu muhimu sana kitatusaidia hasa tunapokwenda kwenye hiyo toba. Kwenye mstari wa 27 hadi wa 29 tunaona toba. Ahabu anatubu, anafanya toba. Sijajua ingekuwa wewe ungefanyaje, na hapa itakusaidia kuelewa undani na kina cha toba watu wengi tunaofanya. Kuna toba nyingine zinaishia na wewe, kuna toba nyingine hazizami chini kwenye vizazi na vizazi, na tutaangalia kwa mifano michache kama muda utaturuhusu. Naomba tusome mstari wa 27, 28, 29. Ikawa Ahabu aliposikia maneno hayo, aliyararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole, kama tunavyofanya kwa Kwaresma hii. Unajua, niliwaambia utagundua kwa nini tulianza na msamaha Jumatatu. Swala la toba linamfanya Mungu anaishiwa nguvu. Kuna vitu ukimgusa Mungu hana namna ya kusubiri, yaani anashindwa. Mnakumbuka kwenye ile booklet nilileta kile kipande cha Yona na kilimaliza, na Yona akamwambia Mungu, nilijua tabia yako iko hivyo kwamba hakuna namna wewe utasamehe tu, ndio maana nilikuwa naenda Tarshishi, kwa sababu nilijua Mungu tabia yako iko hivyo. Wewe ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye kusamehe na unagairi. Kati ya vitu anavyofanya Mungu ni kugairi, lakini inategemea nini kilichofanyika. Hata kwenye asili, kama haikutubiwa lazima adhabu itoke. Na utashangaa Mungu akawa anasema, nimetafuta mtu atakayelitegemeza boma nikakosa, kwa sababu hiyo nikawakanyaga. Sasa hapa Ahabu anaenda kwa upole. Angalia mstari wa 28, neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, mstari wa 29, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitaleta yale mabaya katika siku zake, sitaleta katika siku zake. Ingawa amefanya uovu, lakini kuna kiwango toba inapimwa. Nakwambia toba inapimwa, inaenda kiasi gani? Hata ya vizazi, umefanya toba kwa vizazi kiasi gani? Inapimwa. Na Ahabu alifanya hivyo. Sasa angalia, ni kweli amefanya toba, akasema sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Sasa upige picha, hata kama babu yako alifanya, akafanya toba, hiyo toba ilikuwa na ukubwa kiasi gani? Ilizama kiasi gani? Ukifanya toba, unafanya toba kiasi gani? Tu kwa sababu umetenda hiyo dhambi au hilo kosa. Je, toba yako inazama mpaka kizazi cha ngapi? Unafanya toba kwa kiasi gani hata kwa wale ambao walitoka viunoni mwako?
Umbali wake tunaotafuta ni kiasi gani unaweza ukafanya, kinapimika. Hiyo depth ya toba inapimika. Umbali urefu inapimika, ulifanya kiasi gani? Actually Ahabu katika kunyenyekeza na toba alijibakia peke yake, hakujua kabisa kwamba kuna mapatilizo kwa vile ambavyo vitatoka kiunoni mwake. That was the problem ya Ahabu. Na tutakuja kuangalia kwamba kuna toba nyingi watu wanayofanya, lakini haiendi kugusa moyo wa Mungu kiasi kwamba inabadilisha mtazamo wa taifa kama alivyofanya Esther. Nafahamu toba ya Esther ilikwenda ikabadilisha taifa. Tunafahamu toba aliyoifanya Yona na kiongozi wa nchi, wote wakasema hata mnyama sile, na wakagairi, ikalibadilisha taifa. Unaona to extent maandiko anasema wale watu 120,000 wasioweza kupambanua, toba ilienda ikabadilisha. Kwa hiyo unaona kabisa ilibadilisha nchi, nchi nzima inaweza ikabadilika, ni swala la toba. Lakini unaangalia hiyo toba ilikuwa ina mibaka kiasi gani? Kama kwa mfano mheshimiwa marehemu Magufuli aliposema tufunge kwa ajili ya nchi na kila mahali kwa watu kwa imani zao wafanye toba, unaona kabisa imebaka na mkuu wa nchi, kiongozi, na inapata nguvu kila mahali. Kwa Yona hivyo hivyo, ni kiongozi wa nchi. Hapa Ahabu anafanya peke yake, akasahau kwamba yanaweza yale ile ikatembea, na Mungu akasema hayo mabaki yatakwenda kwa watoto wake. Nataka kuonyesha kwamba hata inawezekana waligundua huko nyuma walikosa, lakini ile depth, undani au kina cha toba hakikwenda sana na kina athiri. Tukienda huku mbele utakuja kugundua kwamba ilikuja kuwamaliza watoto 70 wote wa Ahabu. Ungekuwa mtoto wake kwisha. Lazima uangalie ile depth ya toba inaenda kiasi gani, kwa sababu ndiyo inayofuta kizazi. Ndio maana tulianza suala la kusamehe kwanza, kuachilia waliokukosea wewe, ili tufungulie mlango wa huku tunakokwenda. Sasa tutarudi huko. Wote mnafahamu cases ya Sodoma na Gomora. Kilio kilienda mbinguni, niliweka kwenye kale ka booklet kajuzi. Kilio kilienda mbinguni, Mungu akasema nitashuka. Ni dhambi kama za leo za ushoga, usagaji, transgender na vitu vya namna hiyo vilikithiri. Alafu kuna mtu aliyesimama kwa ajili ya toba anaitwa Abrahamu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Nimeweka hapo tu kwa sababu ya haka kakipengele ka mstari wa 27 hadi 29. Ahabu akatubu, lakini haikwenda chini kazama kama hivyo ilionyesha Jumapili ambayo ilizama na kuleta mafuriko hapa na pale. Haikwenda ya Ahabu. Alienda akamwambia Mungu, mimi nimetenda, hata wanaotoka viunoni mwangu, Mungu naomba uwarehemu, irehemu. Nakwambia wangebakia wote. Kwenye sura ya 9 na ya 10 kwenye hiyo Wafalme wa Pili, kuna mtu anaitwa Jehu, alipakwa mafuta asimame na nyumba yote ya Ahabu. Kwa nini alipakwa mafuta? Ahakikishe yoyote wa nyumba ya Ahabu wanakwenda, roho ya mauti. Sijajua kwenu kunawezekana kukawa na adhabu kiasi gani ambazo sisi tunakuwa ni waathirika pasipo kujua. Ndio hiyo niliyowaambia, tunahitaji Mungu akupe moyo wa kujua. Kuna vipengele vingi hatujaweza kumaliza. Hiyo adhabu inayotolewa ina ukubwa kiasi gani? Wakati wa Israeli kule kwenye Yeremia 29 sura yote 29 na 30, wakati wakiwa utumwani Babeli, ulilasifu kwa miaka 70. Manabii wa uongo alikuwa anawaambia Mungu atakuja. Mungu akamwambia, mzee, adhabu yenu ni ya miaka 70. Imagine miaka 70. Kaeni hapo mlime, mjenge na nyumba, lakini watabaki utumwani for 70 years. Adhabu inabaki hivyo. Kwa lazima ujue kwamba duration ya adhabu kwenye familia zenu inaenda kiasi gani. Unaweza kuijua. Ndio maana tunamwambia Mungu atupe moyo wa kujua, jicho la kuona na sikio la rohoni la kusikia. Bila hapo tunaweza tukapiga patapotea. Ni ile Yesu anasema tunapayuka. Lakini kuna exactly inaenda kiasi gani? Ili ujue hiyo toba yako unatakiwa kuililia kiasi gani. Ndio maana vitu vingine vinarudia kwa watu kwa sababu hatujakapcha hii The totality katika ulimwengu wa roho, namna gani ya kucheza hiyo game mpaka ishi hizo dakika 90, au kama pia kuna za nyongeza. Si kama tunaelewana. Kwa hiyo kwa kesi ya Sodoma na Gomora, Abrahamu ndo alikuwa mtu wa mwisho wa kuombea toba wale watu. Wakaanza kubishana, wakiwemo watu 40, wakiwemo 30, 20. Mwishoni Abrahamu akasema, nimechoka kusema na Bwana, Bwana siwe na hasira. Hii ni staili ya kuomba ambayo ina hofu ndani yake. Nimeweka hapo ili kusaidie kwamba hata ile depth ya kufanya toba ya asili inatakiwa izame, izame sana kupita maelezo. Ndio maana nimekuambia kama utaweza kukesha kuomba, Mungu akikupa hicho kibali fanya. Amina. Tutakuja kurudi huko. Hata Musa kuombea wana wa Israeli kwenye kitabu, andika kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14, utaenda kusoma nyumbani. Sura ya 14. Sura ya 14. Hii ni uzito wa toba. Wale watu kweli walikosa, walinung'unika kama tunavyonung'unika. Na Mungu akasema nilivyosikia nitawatenda. Musa akaanza toba. Mungu kumbuka, ukiwaua Waisraeli wanasema ulishindwa. Kwa samehe. Na karifaa hiyo ya Kutoka 34 mstari wa 5 kwamba wewe ni Mungu mwenye rehema, mwenye huruma, kumbuka. Mungu akamwambia sawa. Akamwambia Musa, ulivyoomba nitatenda, lakini hawatafika. Sawa, mbinguni wameenda, amewasamehe, lakini hawakufika. That's a big problem. Toba tunayoifanya lazima irudishe ile original purpose of your life, yani lile kusudi na la kuumbwa kwako lazima lirudi. Kwa hiyo hicho ni dimension kubwa sana ya upana na urefu wa hiyo toba inafanyikaje. Kile kizazi chote kiliisha, ni watu wawili, Caleb na Yoshua mwana wa Nuni. Hao waliofika, wengine waliofika ni wajukuu zao. Hata Musa mwenyewe hakufika. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hiyo toba unaipelekaje, lakini ninachotaka kuonyesha hapa, watoto wote wa Ahabu kwenye sura ya 10 pale mwanzoni anasema Ahabu alikuwa na wana 70, na Yehu akaandika barua kwamba mkimkuta wana wote wa Ahabu ondokeni na vichwa. Zikaandikwa barua zikapelekwa kwenye majimbo, mapanga yakapita vichwani, vikawekwa wote kwenye makapu. Hawa ndio wana wa mfalme na makuhani wake na watu wote wa nyumbani wote waliondoka, na hata Yezebeli aliyedondoshwa kutoka juu na mbwa walilamba damu yake, wote wakaisha. Fikiri ungekuwa mtoto wa Ahabu ingekuwaje? Si ungeambia Mungu ni afadhali nisingepita katika hivyo viuno. Yes, lakini walipita hivyo. Wao wangesemaje? Think about it. Hili ndio swala la vitu ambavyo tumetoka navyo, lakini huyo ni Mungu mwenye huruma anayegairi. Toba aliyofanya haikwenda mbali. Toba aliyofanya Abrahamu mfalme wa ile mji wa Sodoma na Gomora haikwenda mbali. Wakatolewa wale wakina familia ya Lutu hao na mke wake, kwa sababu ndo aliwaambia wale watu kuna vijana wapya wameingia, wazee wa mji ndo wakaenda kuwatafuta. Naye akageuka akitazama ni nini, ni ule uovu ulimgeuza, hakuwa naye na toba, ndo akaishia. Akageuka akawa jiwe la chumvi. Abrahamu angemwambia Mungu kama uishivyo, badala ya kuleta kiberiti mtoka mbinguni, leta neno lako, leo ungekuta ile miji ipo. Swala la toba ilienda kiasi gani? Yesu hawezi piga mahali kama hakuna waombaji waliomba kwa kiasi gani. Ndio maana akasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu usiku na mchana. Kako kwenye kale ka booklet utasoma kwa wakati wako. Kwa hiyo angalia, wote wakaisha, lakini swala ni ardhi aliyoiba ya mtu. Fikiri ardhi ambazo zina utoaji wa mimba, ardhi zilizodhulumiwa ambazo zimeuzwa na madalali ovyo ovyo. Ndio maana nimekuuliza kule kwa baba yako kukoje? Hicho kitu kimetutokea kule kwetu Rombo. Nakumbuka ni miaka ya 90 kama sijakosea. Kuna siku baba yangu amenituma na mdogo wangu kwenda sehemu moja inaitwa Kimanyatu, na alinituma kwa babu. Kwa hiyo nikaenda. Babu alikuwa hajafa kipindi hicho, kwa hiyo akanipa dawa. Ilikuwa ni ya uchawi, sijajua alitoa wapi, lakini mnaelewa hilo chimbuko linakuwaje la kwa waganga. Na akanambia hii hapa tukiweka pale tunafunga kabisa, kwisha.
Kwa sababu pale nyumbani kwetu Rombo pako hivi, upande huu ni wa baba, upande huu ni wa mdogo wake ambaye alikufa kabla hatujazaliwa. Kwa hiyo na mdogo wake aliacha binti wa kike ambaye alifariki kama miaka 10 iliyopita, 15, wakati wa complications za kuzaa. Aliacha mjukuu, na ule mjukuu nikamchukua tukamwambia karibu hapa ni kwenu, hata kujua Injili. Lakini actually lengo la baba ni alichukua lile eneo lote, kwa kadiri ya maelezo ya baba kwamba ile dawa mkiweka, yani ni kama wanapigwa bumbuazi, hawatakumbuka kuja kudai lile eneo lao. Lakini ukweli mwishoni baba alilichukua lote. Fikiri hiyo ardhi. Kuna siku watu wamekaa mahali kuomba, wakaona tu kuna mafuvu, kwamba ni ardhi ya damu iliyodhulumiwa, ingawa tumeshaiombea toba. Hujui kule ulikotokea kukoje. Labda ni ardhi ambazo zilikuwa zimefanyiwa abortion, ni ardhi zilizodhulumiwa za namna hiyo, na wale watu wakalia. Kwa wale ambao wametoka kwenye familia za Wamangi, wanajua familia nyingi, hata ukienda kule kwetu, zile familia za Wamangi zina maeneo makubwa, kwa sababu Mangi akija hapa akigundua hili eneo la hapa ni lina rutuba, wote mnasukumwa, mnapelekwa huko mbali Kigamboni, mkakae huko, na hakuna sheria, na anachukua yote. Kwa hiyo watu tu wanaondoka na manunguniko. Ndio hayo sasa anakuja kula watoto na watoto na watoto. Swala la ardhi ni muhimu. Yeremia amesemaje? Andika habari za nchi, nchi. Mungu alikuwa anaongea naye. Andika habari za mtu huyu, ile ni laana. Andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba hatafanikiwa akiketi katika kiti cha Daudi na kitawala badala ya Yuda. Ni eneo muhimu sana la kuangalia, upana wa ardhi. Kama ile damu zilizomwagwa zinalilia. Kule kwetu shangazi yetu tumekaa siku na familia kawa nasema wale wake waliolewa na Wamangi wengi, kwa sababu ni wake wengi karibu 8 na kuendelea. Kwa hiyo akina mama wanaonana, unaelewa swala tena masuala akina mama na wivu, wanawekea watoto wako sumu, wanakufa. Na kuna ambao wamekufa na hapo mpaka pale nyumbani makaburia, huyu ni fulani na fulani, wale ambao waliuawa na ile group kubwa la wanawake. Kwa hiyo ile damu ya hao bado inalilia kwenye ardhi. Alafu nashangaa maisha yao hayafanikiwi, hamjui tatizo lilitokea wapi. Na labda hakuna watu waliolilia hiyo ardhi, wakamwambia Mungu, safisha na damu yako isafishe. Amina. Kwa hiyo angalia hayo maeneo yakoje. Kuna hilo la ardhi, labda wale ambao tulitoa mimba, tulioshauri, tuliosaidia, kama kina Daudi na yule Joabu na yule mpelelezi, wote waliingia katika kosa lile lile kwa sababu walishiriki ule uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nimeweka eneo hilo ili uanze kuangalia vizuri ardhi ya nyumbani kwenu ikoje, hata kama umepewa, lakini ilitoka wapi? Siku zote kuna watu ambao maisha yao yameteseka, kumbe walidhulumu. Labda mtu alikuwa ni mkubwa huko mwenye nguvu, na unaelewa tena, mwenye nguvu ndio hivyo, anaweza kufanya chochote, kucheza na kalamu, lakini uhalali haukuwa wa kwake. Watu walidhulumiwa, na sisi tukaja tukasema tumshukuru Mungu, ukifanya vitu haviendi, kumbe yana damu na ina laana ndani yake. Eneo la kwanza. Eneo la pili tunamwangalia Nuhu. Amina. Tutaenda kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda. Hili eneo ni muhimu sana kuona jinsi hii asili inavyosambaa na ilivyo. Ni ajabu sana. Tutaangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na ya 10. Taomba ukaisome. Mwanadamu ana mambo mengi, na pamoja kuwa Nuhu ni mtu wa Mungu aliyepata kibali kwa Mungu baada ya gharika, lakini alikuwa pia na mambo yake. Tutasoma kuanzia mstari wa 20, sura ya 9 mstari wa 20, alafu tutaendelea na sura ya 10. Eneo hili ni sensitive sana katika nchi yetu na dunia nzima. Tunaangalia chimbuko la ulevi. Tumeangalia juzi la majina na mwalimu wiki iliyopita, tumeangalia la uzinzi, tumeangalia la ulevi, tumeangalia la ardhi na mengine mengi ambayo hatuna muda wa kumaliza. Mnajua swala la ulevi kwenye familia, kwenye vijana, katikati yetu, jinsi watu ambavyo wameathirika na pombe ni kati ya kitu ambacho mimi pia kimeniumiza sana kwenye familia. That's the fact.
Alihitaji kupindisha macho. Unaangalia watu unaambia Mungu, hivi hata kwa nini ulioleta duniani? Wawe kama panya aliyekewa sumu au la, sio kutukana watu. Kwa nini huyu mtu alikuja? Why? Kwa nini? Tuangalie hapa. Maandiko anasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda zabibu, akanywa divai, akalewa. Ni Nuhu huyo, akalewa. Akawa uchi katika hema yake. Ham baba yake Kanaan. Utakuja kugundua kwa nini Mungu aliwaambia wana wa Israeli kutoka Misri wakifika Kanaani wawaue wote. Mnaelewa hilo? Kwamba wawachinje wote, hakuna mtu kusalia. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kama Mungu ana huruma na upendo, kwa nini wote yani ungekuwepo huko unafanya ingekuwaje? Kwa nini? Na mnakumbuka kuna kabila Yoshua alifanya nalo agano, wakagundua kwamba hawa watu wakija hapa wanatuchinja. Wakamwambia Yoshua, sisi tumetoka mbali na sisi tunajua nyinyi ni watu wa Mungu, tunaomba tufanye agano. Baadaye Yoshua akaja kugundua kwamba amewadanganya, lakini walishafanya agano, hakuwafanya chochote. Akamwambia kazi yenu mtakuwa ni kazi yenu ni kuwa wapigwa nini? Wapasuaji wa kuni forever, lakini hawakuwaua kwa sababu waligundua kabisa mtakufa. Kwa nini Mungu aliangamiza watu wa Kanaan? Kwa nini? Kwamba wote wateketezwe, wauawe? Why? Ilianzia hapa na kuhakikishia. Kwa nini swala la ulevi limesambaa hivyo kutoka hapa mpaka Kilimanjaro na sehemu zingine? Samanini kwa wale tunaotoka Kilimanjaro. Tanisamehe sana kwa hilo. Nimeliona. Ni kweli ukienda ukitazama vijana unatamani kulia. Unaweza tu ukamkasirikia Mungu. Nataka uone lilianzia wapi. Msione tu mseme ni jadi, ni kawaida, ni mila na desturi. It's okay, lakini tuone madhara yake. Baada ya swala la Nuhu kulewa, akabaki Hamu mdogo wa mwisho akaja akaona uchi wa baba yake, akarudi akaenda kuambia wale ndugu zake wawili, wakaja na blanketi, shuka nyuma nyuma, akafunika uchi wa baba yake. Alafu Nuhu alipozinduka, unajua kwa kawaida mtu akilewa akiamka anakuwaje? Anajitambua hajitambui? Anajitambua. Mmefanya hiyo research vizuri kweli? Sehemu kubwa ya watu wale ambao alilewa chakari anayumba, alafu akikwambia nilikuwa hivi, anakwambia mimi hivyo vitu sijafanya. Labda ulikuwa umemrekodi. Watu wengi hata ile memory anakwambia mimi sikufanya hivyo vitu. Pengine ni wachache. Lakini kwa kesi ya Nuhu aliposhtuka akagundua uliniona. Yaani hakubuni, akagundua Hamu aliniona. Alafu akamlaani mjukuu wake. Naomba tusome hapo. Mstari wa 24. Nuhu akalevuka katika ulevi wake. Akajua, kuna kujua, kuna knowledge aliyokuwa nayo, kwa sababu baada ya gharika kila kitu kimeangamizwa. Ni sawasawa na uzao ulikuwa unaanza upya. Walikuwa wanasimama kama Mungu, kama muumbaji, na kila alichokuwa anasema kinatokea. Akatamka hii laana, akajua kwamba amemuona. Akasema, kuna kitu alitamka. Hujui kitu gani vilisema huko? Akasema, na alaaniwe Kanaan. Akamlaani mjukuu wake, mtoto wa mwisho wa Hamu. Tafuta pia ishu ya maneno. Ni maneno gani yaliyozungumzwa juu yenu, juu ya ardhi, hata juu ya kizazi chenu? Hata wakati mama amechukua ujauzito wenu, wetu, wa kwako na wa kwangu, ni vitu gani alikuwa akizungumza? Au ni mtu gani pengine alimrusha akaanza kulani hata watoto wako na watoto wako? Sasa tuangalie ilivyosambaa na muone jinsi inavyosambaa. Amina. Angalia, akasema na alaaniwe Kanaan, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Akasema na atukuzwe Mungu Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Mungu akamnafikishe Yafeti na akae katika hema ya Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Fikiri familia ambazo zinakuwa ni watumwa, Maskini, yani usijui kama ameshakutana na hizo dimension za watu. Wakiwakuta mahali wao ni house girl, house boy, hakuna maana kwa kwenda. Ni kana kwamba kuna kitu fulani kinasema wewe utakuwa mtumwa tu, hata kama uko kwenye ofisi huwezi panda, unashuka tu, hujui sababu ni nini. Au unatafuta kazi haupati. Yaani unasema, unakuta umeshakutana watu anakuambia leo ni mwaka wa 10 wa 8 tokea nimepata hiyo degree na masters, sioni issue ya kazi. Tumeona wengi. Kama kuna hiyo trend unakuta inawashusha watu chini. Swala kuwa mpole, tafuta ilitokea wapi. Kuna vitu vingine sio vya kawaida. Hata wajaribu kiasi gani na PhD zao wanarudi chini. Find out, tutafute. Sasa kwenye sura ya 10 tutasoma mistari michache. Kwenye sura ya 10 aya ya 15 taomba nisome. Angalia Kanaan ambaye ndo aliyelaaniwa, ambayo ina watu wote wa Kanaan. Kanaan akamzaa Sidoni mwana wa kwanza, na Hethi na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwarki na Msini na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi. Baadaye jamaa za Wakanani waliotawanyika. Hasa kutawanyika hatujui walitawanyika kiasi gani, lakini maandiko yanatuambia walitawanyika. Angalia hizo jamii zilivyotapakaa. Angalia hizo familia zilivyotapakaa. Angalia huo uzao ulivyopanuka, kama kwenye ukoo unavyopanuka. Unasikia hawa ni wa Shirima whatever Masawe, hawa ni wa ukoo gani, kutoka Mwanza, Bukoba, Kilimanjaro, Mbeya, Iringa Kusini, kadiri ya nchi ilivyosambaa, kadiri ya makabila 120 katika nchi hii. Na uangalie kutoka huko kwa Nuhu, tokea ile siku amelevuka mpaka leo imesambaa kiasi gani duniani. Angalia hapa, akasema mstari wa 19, na mpaka wa Kanaan ulianza kutoka Sidoni kwa njia ya Gerari hata Gaza, tena kwa njia ya Sodoma na Gomora. Mark that word. Mpaka Sodoma na Gomora na Adma na Seboimu hata Lasha na hata Lasha. Na hao wana wa Hamu, hapo ni muhimu, mstari wa 20, na hao wana wa Hamu kufuatana na jamaa zao na lugha zao katika nchi zao kufuatana na mataifa yao. Ni hivi, ilianza mtu mmoja, mtu mmoja katengeneza wawili, ikatengeneza familia, ikatengeneza kijiji, ikatengeneza wilaya, ikatengeneza mkoa, ikatengeneza nchi, ikatengeneza mataifa. Muulize jirani yako, imefika kijijini kwako au haijafika? Imefika nchini kwako au haijafika? Imefika kwenye kabila lako au haijafika? Tafakari, tafakari, angalia ilivyosambaa. Alafu leo unafikiri ni jadi yetu tu, ni kawaida tu, na inageuka kuwa culture, tamaduni, sehemu kabisa ya maisha. Kuna vitu kwenye makabila yetu huwezi fanya pasipo hiki, huwezi fanya sherehe pasipo hiki. Naelewa mengine mnaelewa, si ndio? Yes, ilisambaa, ilisambaa. Na angalia jinsi ilivyoharibu familia nyingi, aidha kwa kina mama, kwa kina Na sasa hivi unakuta both wote wapo. Alafu mnasema ni kawaida tu. Angalia hii dimension ya ulevi ilivyoenda. Sijui kwenye mkoa unakotokea kukoje, sijui kwenye kabila lenu kukoje, kwenye familia yenu ya ikoje, au tunaona ni kawaida tu. Hiki sio kitu cha kawaida. Pembeni kilibeba laana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, mojawapo imesema hata walevi hawana nafasi mbinguni, hawana. Someni kwenye kitabu cha Ufunuo. Kati ya vitu vilivyoorodheshwa ndo hivyo. Amezungumza swala la ulevi, kulewa kupindukia, ulevi ulivyoharibu. Na angalia ilivyosambaa mpaka dunia almost, sio ni kona gani ya dunia hii haipo. Na ilikuanzia kwa mtu mmoja. Na hiyo laana ikawatenga watu na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kwenu imefikaje, au unaona ni kawaida? Angalia ilivyoharibu familia. Au wengine tunafunga kwa Kwaresma, unakuta mtoto anaweka breki kidogo, baada ya hapo tunarudi kule. No. Nimejaribu kuweka hivi ili uone machimbuko ya kwenu yakoje. Address vitu vingi. Ndio maana ile karatasi la juzi Jumatatu nikakwambia uandike. Angalia vitu vingine kama majivuno, kiburi, kusema uongo, kuhukumu. Angalia hivyo vitu vyote. Uongo, mdomo hautulii, masengenyo. Na imetuathiri hata sisi watumishi. Hata sisi watumishi tunaohubiri. Hata kwenye huduma kama hizi imeathiri sana wale ambao tuko kwenye deliverance. Mtu amekuja, mama, nimekuja kushare kitu kwako. Dakika mbili amekisikia mtaani. Viko vya namna hiyo, sio kama hapa vipo pia. Halo? Yaani mtu amekuja kushare, amekuja kukuamini, ni mtumishi kwenye deliverance kuja kumfungua, kwenye ushauri amekuja kushare undani wake. Kesho kutwa ni kama message imesambaa mtaani. Kumbe ni fulani, na unajua kabisa nilishare na wewe, wao ulishare na mimi, ukaikuta iko huko. Ni kati ya vitu pamoja, sio kwa sababu wewe ni mbaya au mimi ni mbaya. No, ile karama Mungu aliyokupa kweli amekupa, lakini yamkini kuna vitu vingine ambavyo tulitoka navyo na tukaingia navyo mkiki mkiki hivyo. Mdomo wako hautulii. Inawezekana babu yetu alikuwepo katika, walikuwa ni watu wa kuwasema watu ni masengenyo, na tumetoka kwenye viuno vyao, na shetani anatumia mlango huo. Inawezekana ulevi hauna, mzizi hauna, hujaenda popote, lakini huu mdomo umewekwa pilipili. Yaani nisipomsema mtu siwezi lala. Na wanasema he who talks of others talks of you when you are not there. Niliwaambia kama tuko watatu leo tunakusengenya wewe, siku ambayo mimi sipo ndio mimi niko mezani. Kubali kataa. Yaani huwezi tulia. Mdomo ndio hivyo, inategemea limetokea wapi. Ndio maana nilikwambia jichunguze. Hata zile private things watu wanavyoshare unazipeleka wapi? Mara nimeenda kusema au kwa yani hatunaga ile privacy ya kuweza kuwasaidia watu, na tunaga ile confidentiality ya watu kushare vitu kwetu sisi. Badala iwe ni secret kama maungamo imeishia hapo. Kama umeflash au inakuwaje? Jamani, umeenda umeflash, it's over. Usiniambie kwamba eti unakumbuka unless something is wrong kwa mtu. Ndivyo ilivyotakiwa iwe. Ndio maana nimekuambia chunguza vizuri kwenye chimbuko lilotokea kuna vitu gani, ili tulifanyie kazi, na depth ya toba iende kiasi gani. Hilo pia ni muhimu. Kuna toba watu wanavyofanya kwenye haya machimbuko hayazami sana, ili kuharibu zile madhabahu ambazo ziliwekwa, hizo madhabahu, kwa sababu anachotumia shetani ni anatumia hiyo system of authorization. Swala la madhabahu ni mlango is a system of authorization, inaruhusu vitu vipite. Ndio hiyo madhabahu, ndio ni kama title deed ya nyumba, inampa uhalali kwamba nidai ile eneo ni la kwangu kwa sababu nina kibali. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya kibali cha kupitisha vitu.
Ndio maana kwenye altari tuna madhabahu, ni system ya kupitisha vitu, inakuwa ni ya namna hiyo. Kwa sababu hiyo ni muhimu sana kuiangalia hayo maeneo. Tumeangalia maeneo ya ardhi, utoaji mimba, midomo ya kwetu, masengenyo, kiburi. Tafuta kumuuliza Mungu. Pengine hata ikiwezekana, kama wale marafiki mnaoivana, kuna watu wanaogopana kuambia watu, lakini kama utaweza kupata yule jirani yako, yani yule mtu mnayeivana, umwambie mheshimiwa, naomba uwe mkweli, usijaribu kunipaka mafuta kwa mgongo wa wewe, niambie nilivyo. Yani kuwa mkweli kabisa, usifiche kitu. Bwana, wewe uko hivi, nilikuwa tunaogopa kuambia, lakini wewe una 1 2 3, hata watu wanakusema uko hivi. Ukipata mtu mwambie akwambie. Kuna vitu vingine watu wanaogopana, lakini najua ndio uko hivyo, lakini anaogopa kumwambia. Au kuna vitu ambavyo mimi sivijui, wewe umeona kwangu, lakini hawaniambii. Kuna vitu ambavyo mimi sivijui kwangu, wala wewe hauvijui. Ndivyo tunavyohitaji jicho la kuona. Kuna vitu vingine Mungu amekupa neema ya kuona kwangu kwamba Patrice, unavyofanya hivi no, lakini mimi sijui na nilitakuwa mtu aje kuniambia. Pengine nina attitude tulizotoka nazo ambazo tunahitaji watu watusaidie. Naomba uwe mpole. Kama una rafiki kabisa mmeivana, mwambie hata hapa kwenye WhatsApp, naomba unitext, niambie ukweli, usinifiche. Ataanza kukwambia una kiburi, unajiinua, inawezekana tumetoka na hivyo viburi. Wewe sio mwaminifu, una mkono wa udokozi. Yaani ndio maana hata watu hawakupi kitengo kwa sababu tabia yako iko hivyo. Inawezekana tumetoka na tabia ya uwizi. Yaani kiasi kwamba mimi sipoiba siwezi tulia mpaka nisogeze. Na nakwambia ndio maana kwenye mambo fulani hawakuweki, sio kwa sababu ni mbaya, ila kwa sababu hauna uaminifu kwenye eneo hili. Yamkini tulitoka nao hivyo. Vitu vya kudhulumu vya watu. Watu hawakupi vitu kwa sababu una attitude ya namna hii. Kwa hiyo kuna dimension kubwa la mti wa ukoo na familia, kwa sababu familia ziko tofauti tofauti, na lazima utafute ni nini mlicho nacho kwenu. Amina. Ili tusaidie swala la kujua ukubwa na wa adhabu ni muhimu sana. Ile no, they are really crucial. Adhabu yenu ina last for how long? Inapita kizazi. Yeremia alikuwa anawaambia swala la utumwa ilikuwa na miaka 70 ndo arudishwe. Miaka 70 kwenye Yeremia 29 na 30. Wakati Mungu akiwaambia ninajua mawazo ninayowazia, pamoja na ninajua hayo mawazo, endeleeni kukaa huko. The duration, ukubwa wa hiyo adhabu ilikuwa ni miaka 70. Kaambia bakini hapo. Wewe unaelewa sasa, kama Mungu anakuambia ni miaka 70, jumlisha miaka ulionayo sasa hivi. Utakuja kukuta ni wapi? Labda utafia pale. Labda haikuwekwa toba. Kwa hiyo kuna kujua duration inakaa kwa kiasi gani. Alafu na undani wa kwenda kwenye hiyo toba, it's really crucial katika kila eneo. Unaenda kiasi gani kwa watoto, kwa vizazi vingapi? Hilo ni swala la toba. Ahabu ilikuwa so superficial, haikuweza kuokoa wote. Abraham hakuweza kuiokoa miji ya Sodoma na Gomora, na Mungu alimpa the last minute kwamba je, nimfiche Abraham jambo nilifanyalo? Maangamizi yanakuja. Hasa ni mtu wa toba wa kumlilia Mungu, ikawa so superficial, na alikuwa na hofu nyingi, nimechoka kusema na Bwana, kwisha. Musa toba yake ni kweli aliomba na akamwambia Mungu wewe ni mwenye huruma, lakini haikuzama. Hiyo ndio shida. Angemwambia Mungu, ninachokuomba, umenipa kibali machoni pako, utaenda nami na kuomba Baba uwafikishe. Wangefika. Inategemea kujitetea kwao mbele za Mungu kulikuwa kukubwa kiasi gani. Esther aliwaambia asile mtu, wote fungeni kwa ajili yangu. Akaenda kwa Asuero akabadilisha ile karata. Yona pamoja na kukimbia na Mungu kumrudisha, akarudi kwa watu wa Ninawi na kuhubiri kuhusu toba. Ikafika mpaka mkuu wa nchi. Na ilipojibiwa kule, kuna dimension ya wakuu wa nchi. Hivyo mnaelewa, hata nchi zina madhabahu, mikoa ina madhabahu, familia zina madhabahu, vijiji vina madhabahu, wilaya zina madhabahu. Anaposimama mkuu wa nchi, kwa sababu ya protocol hata katika ulimwengu wa roho inabadilisha sana. Ndio maana akasema asile hata mnyama, na Mungu akagairi na adhabu ikaondoka. Kwa hiyo unaona to what extent hiyo toba inaenda, na wewe unafanya namna gani? Ndio maana nilikwambia kama ni simu iweke off, ili tu tulie na hivi vitu.
Tutafute uso wa Mungu. Tunachokitafuta hapa ni kutafuta uso wa Mungu. Uso wa Mungu. Nilikwambia ile maombi yako ya binafsi, mahitaji, please suspend them. Yaweke tu off kwa muda. Wote tutafute uso wa Mungu. Na sio kwa ajili yako, tafuta kwa ajili ya kizazi. Tafuta kwa ajili ya vitu vilivyotendwa. Daudi anasemaje? Mistari miwili tutamaliza. Kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo, mistari miwili mitatu tu tutamaliza. Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Ni michache tu nitakuwekea hapo, itatusaidia huko tunakokwenda. Anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo. Babu yako yupo, babu ya babu yupo, hawapo. Wametenda dhambi wala hawapo. Kipengele kinachofuata, na sisi tumeachukua maovu yao. Tumeachukua maovu yao. Tumeachukua. It's a transgeneration. Yanapita kizazi na kizazi. Wametenda hawapo, sisi tumechukua maovu yao. Yes. Yes. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Mistari michache tena tutamaliza. Zaburi. Zaburi ya 106. Zaburi ya 106 mstari wa 6. I love this. Ni muhimu sana. Huyu ni Daudi. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu. Sio tu mimi peke yangu. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu. Tumetenda maovu. Tumefanya ubaya. Lini ulitenda na babu yako ukiwa katika viuno vyake? Katika viuno vya babu yako. Ndio maana anasema tumetenda dhambi. Lini alitenda dhambi akiwa na babu zake? Lini mlikuwa nao parallel pamoja na babu yako ya babu yako ambaye ulizaliwa wakati ambapo yeye babu yako amekufa kabla hujazaliwa? Alikufa kabla hujazaliwa. Wengine hatukuwakuta, lakini maandiko yanasema ulitenda dhambi pamoja nao. Tumefanya ubaya, tumefanya dhambi. No excuse, hayupo. Hata mimi na yule. Ninaamini from kutoka Babu Francis mpaka yule wa chini wa mwisho. Wote, wote tumetenda. Hata kama unaposema mimi nakwambia kama unaenda vizuri, mshukuru Mungu, ni rehema ulipata. Hii swala la kusema mimi siko hivyo, muone na tabia zake, mimi siko hivyo. Umeshaona hiyo hali hiyo, mimi siko hivyo. Si unaona mimi siko hivyo, mimi sifanyi hayo. Mnakwambia hicho ni kile kiburi cha Lucifer. Ni kwa sababu tulipata rehema. Yamkini mama yako mama yako alilia kapiga magoti akamwambia Mungu, rehema hata wajukuu. Mkono wa Mungu ukasimama juu yako ukakukinga. Wewe ukafikiri ni nguvu zako tu, kumbe kuna rehema zilikuwa juu yako ndizo zilizokukinga. Anasema mimi sio kama wale, mimi sio kama kuna hulika fulani hivi katikati ya Wakristo, hasa katikati ya wapendwa. Mtu anavyoanza kunyanyuka na neema, mabega yananyanyuka, anaanza kuwatazama wengine na ile miwani ya hapa, anawatazama hivi. No, mara elfu. Sisi sote ni wa rehema tu. Ndio maana Paulo akaandika kwa Wagalatia kwamba sioni fahari juu ya kitu kingine ila msalaba wa ambao kwa huo nimesulubiwa kwa ulimwengu na ulimwengu kwangu. Paulo anasema sikuona fahari karama, uweza, kunena kwa lugha, miujiza, mwamba wa mataifa na kuhubiri. Akasema nothing. Fahari yake ni ile tu. Na kuuliza fahari yako wewe ni nini? Kipawa chako, elimu, nguvu. Unaelewa? Hata tunaanza kujiabudu na kutafuta watu watuabudu. Haikwenda hiko. Tunachotafuta wewe uone kitu kimoja tu, ni msalaba. Ndio maana Paulo akasema nilivyo ni matokeo ya neema tu basi, ni neema nimepewa, ni neema iliyofunuliwa ambayo inatufundisha kuacha mabaya na tamaa zake kwa ajili ya uzima milele. Ni neema tu zaidi. Hata kwangu I don't think I have anything. Nawaambia watu, kwa watu wengine mimi I'm the worst depressed kabisa, good for nothing. Kwa watu wengine a blessing. Mwisho wa siku ni msalaba. I have sina credit yoyote, 0 0 0. Ukimwondoa Yesu, unaelewa, na masikio yake hakuna, ni neema tu.
Kwa hiyo unapoingia kwenye toba, yani ingia kwa namna ambavyo tutaokoa kizazi kikubwa. Amina. La mwisho, Zaburi 25, Zaburi 25 mstari wa 7. Kama screen hapa, mtu alikopita watu wangeweza kukimbiana, lakini ni neema tu. Kuna wale ambao walipita na neema kutokea huko. Shukuru Mungu. Usio kasema mimi sikuwa hivyo, mshukuru Mungu. Kuna wengine walipita kama kina Paulo, ni muuaji, ni watesaji, lakini nuru ilivyopiga ikabadilisha. Amina. Kwa hiyo ndo maana anamwambia usiyakumbuke maovu ya ujana wangu, fadhili zako na rehema zako zitulaki. Ndio hiyo, that's all. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye toba ambayo tunaendelea nayo leo kabla ya uvunjaji kesho, ninakuomba sana sana, lia na Mungu. Kitu kimoja cha mwisho utakisoma nyumbani. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Nitaomba uisome mwenyewe nyumbani kwa sababu ya muda. Ni muhimu sana. Hili linahusiana na madhabahu. Madhabahu ni muhimu sana. Tutakuwa na madhabahu hapa mbele kwa ajili ya kuvunja hayo, lakini ni muhimu sana ukaisome hii aya. Tunajua Yesu ndio madhabahu yetu, damu yake ndio madhabahu yetu. Lakini kwenye hii Gideon sura ya 6, yes, ni muhimu sana ukaisome yote, lakini isome yote, lakini tilia mkazo kuanzia mstari wa 25. Mstari wa 25 mpaka wa 32 ni muhimu sana. Inaeleza kuhusu wito wake na Waisraeli kukandamizwa na Wamidiani, wamekuwa ni watumwa. Alafu malaika wa Mungu anamtokea, anamwambia, ewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe, nenda katika ushujaa huo, ewe shujaa. Gideon akamwambia Mungu, unaongea na mimi, unaongea na mwingine? Akamwambia, si mimi nilikwambia. Na unajua Mungu akija kwako anaongea na wewe sifa, hakuna shida. Ewe shujaa, nenda na ushujaa huo. Alafu anaanza kumwambia, mimi ndio mdogo katika familia ya Manase, na akamwambia kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Kama kweli Mungu yuko katikati yetu, mbona haya mambo yamekupata? That's a question to ask. Kama kweli Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Alafu akamwambia, familia yetu sisi ni wa mwisho katika Manase, alafu sisi ndo maskini wa mwisho. Naomba uende na hayo maswali. Alafu kwenye mstari wa 25 Mungu akamwonyesha kitu cha kufanya. Akamwambia, naomba tumsomee mstari. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate ile Ashera iliyo karibu nayo. Alimwonyesha nini cha kufanya. The system katika ulimwengu wa roho, wa damu, wa sadaka, ili kuvunja hiyo madhabahu. Na Mungu akamwambia lazima utoe sadaka kureplace ile nyingine. Yes. Ndio maana tuna sadaka ya Yesu msalabani, lakini pia tuna sadaka ya kwetu tunayounganisha na nafsi zetu kwa ajili ya familia yako na ukoo wako na hiyo familia yako na chimbuko lenu. Ndio maana ya zile bahasha tulizowapa, na tutakuja nazo hapa na tutawaongoza maneno ya kunena katika maeneo na mazingira mbalimbali ya familia zako. Amina. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wale ambao pengine jana hawakuja. Kuna baadhi ya bahasha najua zipo, kazichukue kadiri Mungu atakavyokusukuma kwa ajili ya kudili na hizi madhabahu za ukoo, za familia, za kijiji ambazo yamkini zimefunga familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Na kesho tuna huo utaratibu. Kesho ni siku ya kuvunja hizo madhabahu, ni siku ya kuvunja. Kwa hiyo tuko katika hilo, ni siku ya ibada ya kudili na uvunjaji tu. Leo tutaendelea na Toba miguuni pa Mungu, na tunaomba kila mmoja wetu uwe mwaminifu. Ikiwezekana simu ifunge, uko kwenye operation, huwezi kumwambia dokta uko kwenye operation ya masaa 6, naomba simu yangu nijibu message, sio nani amekutafuta. Najua kuna wale wanaenda kazini. Naomba uwe na utulivu kidogo ukiwa huko, uwe na utulivu mwingi, tusiupige, acha tusiharibu. Amina. Basi tunaenda kwenye sadaka. Naomba tuchukue sadaka zetu. Tunaomba tusimame na sadaka zetu. Ni process ya kuunganisha ukoo mzima. Kwa umenyanyua sadaka yako, naomba unifuatishe baada ya maneno haya. Mwambie Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa kuniumba. Asante kwa kunipenda. Ulijua ninaweza, ndio maana ukaniumba. Kama nisingaliweza, usingaliniumba. Nimelisikia neno lako Bwana kuhusu asili yangu na madhabahu zangu kutoka kwa baba yangu. Bwana Yesu, ninaomba kuimimina nafsi yangu kwako, na ninasimama leo kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya wilaya, kwa ajili ya mkoa na kwa ajili ya nchi yangu. Niko mbele zako Bwana, ninaomba toba na msamaha kwa sadaka ya Yesu msalabani na maunganisho haya ya kwangu, dhabihu hii ninayokutolea kwa ajili ya mkutano huu, kuwezesha kongamano hili. Nipiganie Bwana Yesu. Bakia hapo, bakia hapo. Yes. Bakia hapo mbele za Bwana ukiwa umefunika macho yako. Yes Lord. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana kwa ukuu, kwa uweza. Asante kwa kila nafsi iliyoko hapa Mungu, wanautafuta uso wako Yesu, wanautafuta uso wako Mungu uliyemuumba mtu kamleta duniani. Tuko hapa kwa ajili ya pia wale wote wanaotufuatilia online Yesu, wanaotafuta uso wako Bwana. Itakabali sadaka yao kama ile sadaka ya Abeli mtumishi wako ambayo ililia kutoka ardhini, kwa ile sadaka ya Cornelius mtumishi wako iliyoenda mpaka madhabahuni kwako, sadaka ya Ibrahimu iliyokupendeza, sadaka ya Suleiman iliyokusukuma ukamtokea mara mbili, ukamwambia omba chochote. Thank you Lord. Watazame mioyo yao, hamu ya mioyo yao. Waliomba wape moyo wa kujua, jicho la kuona na sikio la kusikia Yesu. Thank you Lord. Watembelee kwa utukufu na kwa uweza wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi karibuni kwa sadaka. Tunaomba wale wanakwaya wanaweza kutuongoza kwa wimbo ufao. Karibuni.
Kabla ya hiyo, unapo kama alivyosema ni kweli, vitu vingine vilichukua gharama. Imagine vile vya kwa waganga na kwa waganga viligharimu, hata Mungu ilimgharimu kumtoa Yesu akitegemea kupata. Kwa hiyo jipange seriously katika eneo hili. Kesho pia nitakuwepo hapa kuanzia saa 7 kamili. Tutakuwepo hapa kama kuna eneo la ushauri, pengine kama kuna eneo la maungamo kabla ya ibada, ili tuwekane sawa. Lakini pia nikuombe, tengeneza muda wa kukaa na Mungu hata ukienda nyumbani. Ukiweza kufunga, ukiweza kumsikiliza Roho Mtakatifu, weka TV pembeni. Nimewaambia hii ni operation tunaingia. Kiwezekana kana vile vitu ambavyo unajua vinakutesa, ile dhambi inayotusonga sana, kile kilema ambacho unashindwa kuelewa, Mungu nafanyaje? Kama mwambie Yesu, nimefika mwisho, nifungue macho nijue kilitokea wapi. Usiyajumlishe tu alafu tuyaweke ni kwenye udhaifu. Kanisa ambalo linatakiwa kuandaliwa ni lisilokuwa na mawaa, ambalo Yesu atajinyakulia. Anataka tuandae kwa namna hiyo. Kwa lazima ujue kabisa kuna condition zinazohitajika. Wale ambao hawakuwa na vazi la bibi harusi waliondolewa. Yesu akamkuta mtu katikati, huna vazi, unafanya nini hapa? Utapiti maisha. Tunaandaa safari ya kwenda mbinguni. That's our goal. Ufike kule. Lakini lazima tujiandae vizuri hapa kutimiza makusudi ya Mungu. Na utumishi wako usilaumiwe. Kuna haya makando kando ambayo basi adui atayatumia kwenda kukusimanga huko nje kwa sababu umeanguka hapa na pale. Niwaombe tena tuingie magotini tena leo, popote ulipo, sisi tulioko hapa na wale wanaotufuatilia online. Ingia magotini muda huu hapo ulipo, mlilie Mungu, mwambie Mungu, sijui haya yametokea wapi. Familia yetu tunapitia haya, kama ni umaskini, kama ni utumwa, hakuna anayenyanyuka. Tusing'ang'ane na hilo, mwambie Mungu, tuonyeshe kwa nini sisi tuko hivi. Mungu, imefika mahali hata tumekuchukia wewe. Tumedhani kwamba familia yetu ni kama ile ya Gideon. Tumekuwa ni maskini wa mwisho, hatuende mahali. Tumeishia ni wa kupanga, hata nyumba hatuwezi nunua, kujenga hatuwezi, tumeishia huko, hatujui ni nini. Angalia ile trend ya familia yenu, tuliangalia huko. Kama ni damu ilimwagika ya ardhini, pengine tunajua kuna makosa ya kisiri tulifanya ya kuficha, ya utoaji mimba tulitoa, kuna ardhi damu tuliyomwaga, kuna watu tumewaua, sio pengine tu kama kutoa mimba, lakini pengine midomo yetu imeua watu maelfu na maelfu, na tukawaondoa hata kwenye imani, tumewaua. Ni mahali pa kumlilia Mungu. Watu ambao tumewasengenya, tumewavua nguo. Yaani mimi tu nikisikia ya kwako tu ni kuyavua nguo hadharani. Ni wakati tena wa kumlilia Mungu. Naomba tuingie magotini. Ingia magotini kwa Mungu wako. Hapa unapoingia, ingia na familia yako na ukoo. Ingia na kabila lako, kabila lako mlikotoka, mkoa wako, kama ulizaliwa Bukoba, kama ulizaliwa Mwanza, Iringa, Mbeya, Tunduma, Arusha, Masasi, Njombe, kule ulikotokea. Haijalishi ulizaliwa Dar es Salaam, lakini unajua walikotokea babu yako na babu yako huko alikotokea. Haujui ni nini yule babu alifanya, haujui ni madhabahu za namna gani ziliwekwa huko. Kama Mungu asingemsaidia Gideon asingetoka huko. Na kule nyumbani kulikuwa na madhabahu, akamwambia chukua ng'ombe wa miaka 2 wa baba zako, chukua huyo ng'ombe ukaangushe. Na kazi ilikuwa ni kuangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Yamkini kuna kitu kule nyumbani, nani anayejua? Kule kijijini, nenda kijijini kwenu kukoje? Kile kijiji, kijijini kule, akifa mtu tunampeleka kijijini. Kule kijijini kukoje? Usiseme tu hawakusoma.
Labda hizo laana zimewafunga, hakuna msomi huko kijijini, wameishia labda kwenye ulevi vijana ni, alafu unaona ni kawaida tu. Huo mkoa, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Rehema zako e Bwana zitulaki. Tumetenda dhambi na baba zetu, tumefanya uovu, yamkini tumetenda uzinzi kutoka huko. Baba, tunautafuta uso wako. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda ubaya, tumetenda uovu. Baba zetu walitenda dhambi, babu ya babu hawapo, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Yesu, tunatubu kwa ajili ya dhambi zinazotuandama, uovu unaokula nchi yetu, familia zetu, uovu unaokula kanisa na watumishi wake, laana kutoka kwa babu zetu na babu zetu. Tunakiri uovu wa baba zetu na ubaya wao. Uturehemu e Mungu, sawa sawa na fadhili zako. Tuna hatia toka tumboni mwa mama, tuna hatia. Mabaya yetu yanatushuhudia, dhambi zetu zinatuzonga. Yesu, tusamehe. Yesu, turehemu e Mungu uliyejaa rehema. Samehe uovu wa watoto wako walioko hapa e Bwana. Samehe uovu wa watoto wako walioko hapa Yesu. Samehe familia nzima Mungu inayotufuatilia online popote duniani. Yesu, samehe uovu wa watoto wako popote duniani. Makabila zaidi ya 120 Tanzania na dunia nzima, e Mungu. Rehema zako ni mpya hata leo Yesu. Mungu wa rehema, Baba wa rehema, mtakatifu sana. Tunatubu kwa ajili ya dhambi za babu zetu ambazo hazikutubiwa, na uovu wa baba yangu, uovu wa mama yangu, uovu wa babu yangu na babu na babu, uovu wa watoto walioko hapa, uovu wa wale wanaotufuatilia. Gideon akasema, kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mabaya haya yametupata? Mungu wa rehema, ututazame, turehemu kwa Kwaresma hii e Mungu, rehemu kanisa, rehema baba, rehema padri, rehema sister, rehema katekista, rehemu maaskofu, rehemu makardinali, rehemu waapiki wote Bwana, waume kwa wake, rehemu watu wote, watu wote wa nchi hii. Irehemu nchi yetu, rehemu viongozi wa nchi, rehemu Rais wetu, rehemu makamu wa rais, rehemu waziri mkuu, rehemu mawaziri, rehemu wabunge, rehemu wakuu wa mikoa, rehemu wabunge Bwana, rehemu wakuu wa wilaya, rehemu mabalozi, rehemu walioko nchini na walioko mbali, rehemu ubaya wetu e Mungu, rehemu dhambi zako Yesu, uso wako usiufiche e Bwana, rehema zako e Mungu zitulaki, maana ni mpya hata itwapo leo e Bwana. Turehemu e Yesu mwana wa Daudi, turehemu e Yesu mwana wa Daudi, turehemu e Yesu mwana wa Daudi. Rehemu watu wako, rehemu wanaukoo, rehemu familia zetu, rehemu vijana waume kwa wake, rehemu wazazi wetu, rehemu watoto wetu e Mungu, rehemu ardhi tulikozaliwa, rehemu ardhi zilizodhulumiwa e Bwana, rehemu, turehemu e Yesu, turehemu e Yesu mwana wa Daudi, turehemu, turehemu e Yesu, turehemu e Bwana. Rehemu watoto waliouawa kwa utoaji wa mimba, rehemu e Bwana watoto waliotolewa mimba, mimba zilizoharibiwa, damu iliyomwagika, watu waliodhulumiwa, ardhi kutoka kwa babu zetu na babu zetu, ardhi tunazokalia leo zenye damu zilizodhulumiwa, biashara zilizodhulumiwa, kazi zilizodhulumiwa, mali zilizodhulumiwa. Rehemu tuliozaliwa nje ya ndoa, rehemu tuliozaliwa katika uzinzi, rehemu nchi yetu, rehemu mabaya yaliyofanyiwa na viongozi wa nchi, rehemu wale tuliotenda dhambi ambao tulipewa madaraka kwa nafasi tofauti tofauti, rehemu kwa ubaya tuliofanya e Yesu. Yes, Lord. Yes. Rehemu familia zilizo katika utumwa, utumwa wa dhambi. Rehemu wanaotumikia adhabu. Rehemu e Yesu. Rehema zako zitulaki e Bwana. Rehema za Daudi, rehema zako e Mungu, aukomboaye uhai wako na kaburi, aurejeshaye uhai wako kama tai. Rehemu e Mungu wa Daudi baba yangu. Turehemu e Mungu, turehemu, turehemu, turehemu kwa dhuluma, turehemu kwa uzinzi, turehemu kwa wizi, turehemu kwa ubaya, turehemu kwa kiburi, turehemu kwa majivuno, turehemu kwa uchochezi, turehemu kwa hukumu, turehemu e Mungu. Thank you, Lord. Yes, Lord. Rehemu hii jamii iliyoko mbele yako e Bwana. Rehema zako e Bwana zimlaki kila mmoja.
Damu yako, damu yako takatifu, damu yako inayorehemu, damu yako inayofuta, damu yako inayofuta, damu yako inayonena, damu yako inayokomboa, damu yako inayofanya upya, damu yako inayofanya upya, damu yako inayofanya upya, damu yako inayofanya upya, damu yako ya rehema, damu yako iliyo kiti cha rehema, damu yako huruma ya Mungu, damu yako ipite na iwatakase wote, iwatakase wote, itakase ukoo, itakase ndugu tuliofanyiwa, waliobakwa, waliodhulumishwa, walionajisiwa wakiwa watoto, rehemu hayo madonda, walioumizwa wakashindwa kusamehe, mkono wako wa rehema upite, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako makuu, sawa sawa na mapenzi yako makuu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes. Naomba tunyoshe mkono wako. Tunajisalimisha wote kwa Yesu. Najisalimisha kwenye Mungu wa rehema. Najisalimisha kwa Mungu wa rehema. Kwake kuna rehema. Baba ana rehema. Ana rehema mpya hata leo. Ana rehema mpya hata leo, ni mpya. Baki hapo niombe kwa ajili yako. Wote tulioko hapa, wale walioko online popote duniani, mkono wa Mungu unapita. Yesu Baba, damu yako iliyomwagika ikatuokoa kutoka nguvu za giza, ikatuokoa kutoka nguvu za giza, ikatuhamisha kutoka utawala wa giza mpaka kwenye ufalme wa mwana wa pendo wake. Damu iliyomwagika, damu ya thamani, si fedha na dhahabu, bali damu ya pekee ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Baba, ninaiachilia kwenye kila nafsi. Damu hiyo ipite na itakase kila asili ya watoto wako hapa. Damu yako Mungu wa rehema inenayo mema ikanene kwa kila nafsi, kwa familia zao, wanaukoo, dhambi zilizotendwa na babu na babu na babu, dhambi zote zilizotendwa, maagano, viapo, madhabahu yote yaliyofanyika. E Mungu, tunaachilia hiyo damu itakase roho za uzinzi, roho za utoaji mimba, roho za kubakwa, roho za kudhulumu ardhi, roho za wizi, za majivuno, roho za ulevi. Damu hiyo isafishe, yaweza kusafisha matendo mafu yaliyokufa, tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Baba, ninaachilia hiyo damu kwa walio mbali na walio karibu, na damu ya Yesu inayonena mema kwa walio mbali, mashariki ya mbali, walioko Ulaya, walioko Asia, Australia, mbali Afrika, Marekani, popote duniani. Baba, tunaiachilia damu hiyo ikanene kwa kila mmoja, kwa kila nafsi. Baba, pita Roho Mtakatifu uyatakase yote kwa ukuu, kwa uweza na kwa mamlaka yako. Baba, jitukuze. Mungu wa wenye mwili jitukuze. Mungu wa wenye mwili jitukuze, kwamba yuko Mungu anaishi. Mungu wa Abrahamu, wa Yakobo, wa Isaka, jitukuze. Mungu wa Yusufu, jitukuze, unayefanya njia pasipokuwa na njia. Hata ile familia ambayo inaonekana imekuwa sifuri, hawana kitu, wamekata tamaa, Kama waliofika wana wa Israeli ukingo wa Yordani, tunakwenda wapi? Bahari iko na Farao anakuja, lakini Mungu ulifanya njia pasipokuwa na njia. Asante Yesu. Jitukuze kwenye moyo wa kila mmoja. Jitukuze Mungu wa miungu, kwa uweza, kwa mamlaka na kwa utukufu wako, sawa sawa na mapenzi yako matukufu. Uinuliwe Baba, utukuzwe wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kaeni katika amani ya Kristo.